My brother.
So the lady, by the way, mwisho alikuwa depressed. She became really depressed.
Okay.
Because jamaa mwisho alikuja kuniambia ya kwamba
But it's difficult for a man kusema vitu kama mimi sijaisikia boy anaambia dem like genuinely, lakini ati sikuwa nakupenda, nilikuwa nakuuza.
na alikuwa ashakufa. Na alikuwa na mtu mwingine.
Me, I've known these things to come from the other side.
Okay. Si ya kumwambia hivyo, si alianza kumpea excuse na haezi wa tribe yao.
Alianza kuwa busy.
Na haezi wa tribe yao, wazazi hawataki. But hajaimwambia for the last more than a year.
Hatuta mention tribe because now tutakuwa tunaharibu.
Tunaweza mention lakini hii Kenya kuna how many tribes?
Hapana, usiharibu.
44.
44. So mbona uanze kumention?
So shida iko. Oh, si umenitaja Mmeru.
Unataka nitoke soko, si ndio?
We have a problem.
No, unataka nitoke soko.
Actually alikuwa wa kwenu.
Mimi sijataja mimi ni wa wapi. Sijataja.
Ni sawa tu.
Guys, for those who don't know, sijui.
Okay. So what happened there is that was a use.
Yes, yes, yes.
Hiyo ni kutumika pale. Si ni kweli?
So that proves that relationship zinawaka maziwaka.
Sio na proof zina fail because of the intentions zenye tunaingia nazo na ngozi zenye tuko nazo.
Zina fail because intention. Yeah. Na ujue in every relationship kuna kuwa na intention.
Exactly.
Unajua kuna tu msee anaingia kwa relationship kutaka kufyeka dem.
I said definitely.
Na lakini utatumia mambo mingi uende huko useme kichaka, useme oh, uko mrembo nini nimekupenda, because ni like siku mbili hata hujakaa umeshaanza kusema.
Tutapiga kichaka, tupige kichaka.
So intentions unasema ni kitu ya maana.
Intentions ni kitu.
But you have to say it at the beginning. Let me ask you a genuine question. Sasa wewe approach dem, umwambie wewe hauna do, wewe ni msee mjei nini. Okay, unakuja ukiwa genuine, hizo ndio vitu hauna. According to you hauna, si ndio? Do you think that chick atachukua that atakuconfirm na hiyo mapungufu yako? Do you think that will work?
Si ulianza na kuna kitu ulisema openness.
That is openness and it's genuine openness. Nikaa tu sasa wewe useme hii nguo ulinunua Gikomba.
Ai, si ya kwamba bana.
So si bro, hii ni ya so Gikomba. Ah, ni sawa, mlibuy Gucci.
Okay.
Sawa.
Hiyo ina make sense. Eh?
So atakubali.
Let me tell you one thing.
No, atakubali.
Kukubali na kutokubali, that's not the problem.
That's not the problem. Anaweza kubali na aingie, but intention yake hajaingia na hiyo.
Exactly. Ni gani? Exactly. No.
But sasa ndio nauliza, openness inasaidia kusema.
Openness is that's one I can tell you it helps.
But haven't
No. Bro, if I make a call to you now as my brother, you want me bro tupatane tao in 30 minutes.
No brotherhood. Hizo mambo za brotherhood.
No. No. Just answer this question. Utaniambia utapatikana ama utapatikana. You just be like tunapatikana.
Mimi itadepend unanipigia juu ya nini? Kama ni mradi ama ganji nini Mimi as a brother bro, ina depend kwanza nitakuuliza ni nini unadai.
Si nimetumia jina brother. Kitu ya kwanza nikwambia bro, nataka nifikie hapa na hapa na hapa. You'll be open kuniambia bro, niko kazi maybe 1 hour. Hata nikikwambia regardless of the reason. Kama utapatikana utaniambia.
Mi reason itadetermine.
Ni kweli. Hawacha ku make things hard na unajua utasema. Madamu nimekutafuta mara ngapi hapa?
Mimi bro, mimi sipatikanangi, si ndio?
Ukosekanangi.
I'm always available.
Exactly.
Okay.
Mwenye wewe unakuanga sometimes men, we men, we are available to do what.
Correct.
That's the fact.
That's the fact.
Si ni kweli?
But don't deviate the point. Eh? Get back to the point.
Sasa nilikuwa nakwambia sometimes kukua open ni ile inakusaidia. If kama ni wangu atanikubali vile. Si ndio? If we are meant to be, now on a serious note, if we are meant to be, ataniitikia na atanielewa vile niko and she will take me the way I am.
Without finances, without nothing.
If there's nothing like mwanaume kusema hana finances, hata kama ni
Si kusema hauna bro. Si zinajua kwani finances lazima useme uko nazo? Mimi vile nimedunga kala.
kwani hiyo ina prove sasa huna?
Sina.
Ni mdomo imesema. Kwani nguo zimeongea?
But sasa nguo si unajua tu hii ni ya pale.
Thank you. Haijaongea. The fact remains.
Ehe.
Ni wewe umesema?
Mimi nimesema.
Ni wewe umesema.
But hii ina declare.
But the wisdom rise kwa the lady. It's always to know someone who has a potential. Because me having money today doesn't mean I have money tomorrow. This is where
But you know now the challenge comes. Unaweza kuwa nayo leo, what happens if you lose? So your openness now will help you. You will now support the lady to be with you. Ama.
openness is. I don't have. And there are chances and I have a potential ya kuinvest.
High chances that at some point.
Si ndio? Maybe niko kazi na inilipi vizuri, ni kweli. Maybe nafanya hustle zangu hazinilipi vizuri, but at least I'm working with something. Ni kweli. If it works, that means we are moving, si ndio? And it can work na nirudi zero ten, zero tena. This is where a lot of ladies are failing. Ni mambo yenye gani?
So what are you telling ladies, man?
This is what I'm telling ladies.
What are you telling Yes.
We are focusing with the present, what we can see.
But without looking.
We are not even looking one week ahead.
You are look when inzi tu unaangalia tu
Nitoka kutoka hapa nipelekwe Kilimani, nitoke hapa nipelekwe Kiambu Road, nitoke hapa nipelekwe hapa na pale. That's what we are looking at. That's what we are looking at. And this is where they are failing. Hapa ndio watu wengi wanaanguka na hatutadanganyana. Our sisters wanafail hapa. Stop looking at what this person can provide today and start seeing, or maybe anza kuangalia how prepared is this man to provide in 5 years or in 10 years to come, because unapata watu wengi, whatever they are using is not theirs. And now because Thank you.
Ni ile you fake it until you make it.
Na wengine they are not even working to make it. Anatumia mpaka babake akufe ndio jua alitumia babake na amesota.
Arudi zero. Ehe.
Akirudi zero ndio unajua, bro, kwani kuliendaje? Si alikuwa huyu.